Maji, leo tumefika hapa na tunaona shughuli ya watoto inaendelea, lakini pia kuna maandalizi yanafanyika hapa. Unaweza kutujuza shughuli?
Ya, leo specific tuna sherehe za kuipongeza timu yetu ya Yanga Soccer School kwa watoto chini ya umri wa miaka 13 ambao walishiriki ligi ya vijana chini ya umri huo ambayo iliandaliwa na TDS na vijana hao wakachukua uchampioni. Kwa leo ni sherehe ya kuwapongeza kwa mafanikio hayo. Lakini kinachoendelea sasa hivi kwanza ni session za mazoezi kwa umri tofauti tofauti. Kwa hawa vijana ambao mnawaona nyuma hapa ni vijana wa Yanga Soccer School chini ya umri wa miaka 7. Wao pia wana timu yao, fikiri mnaweza mkaona watoto hao wadogo wadogo wako hapa. Alafu kuna uwanja wa pili huku kuna watoto kutoka miaka 7 mpaka miaka 13. Hawajavuka miaka 13. 13 mpaka 7 na wao sasa hivi wana session yao inaendelea kwenye uwanja hapa tuliosimama. Alafu wale ambao wamechukua ubingwa sasa ni miaka 13, hao ndio wataingia sasa baada ya hawa kumaliza. Ndio timu nafikiri mnaweza mkaiona pale nje kidogo ikiwa inafanya warm up. Na tuna vijana wengine wa miaka 15 ambao wataingia pitch hii na 13 pitch hii baada ya wawili kumaliza. Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi tuna age category 4 kwa maana ya under 7, tuna kutoka 7 mpaka 12, alafu tuna under 13 ambao wanaweza kuanzia 10 mpaka 13, alafu tuna under 15 ambao wao ni kuanzia 15 mwisho ni 13. Kwa hiyo kila kijana anayekuja hapa katika kila umri wake anapata nafasi ya kucheza na watoto wa umri wake ili aweze kujifunza na kuimarika zaidi. Hii ni miongoni mwa project ambayo rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Said naweza kusema ni project ambayo ameishika na yuko nayo mstari wa mbele kweli kweli. Mara zote amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha hii project ya Yanga Soccer School inasimama. Anaweza kupigia simu engineer kuhusu issue nyingine, mkaongea mkafurahi, lakini linapokuja swala la Yanga Soccer School huwezi kuona tabasamu lake kama mafanikio hakuna. Maana yake sisi staff wenyewe anatupelekea moto kuhakikisha usimamizi wa mradi huu wa soka la watoto unasimamiwa kwa 100%. Hivi sasa hivi yuko chimbo, shughuli zake anaendelea kuziandaa huko, lakini macho na masikio yake yao kwenye huu mradi, mradi ambao ameupa kipaumbele sana na ametueleza ndani ya miaka michache ijayo mradi huu utakwenda kubadilisha sio tu maisha ya watoto hawa wa Kitanzania, lakini utakwenda kubadilisha pia mitazamo ya Watanzania kwenye mpira wa watoto, wazazi kuamini na kuweza kufika mbali zaidi. Kutokea hapa Yanga Soccer School tukauza vijana katika nchi mbalimbali barani Ulaya.
Imekuwa ni muda mfupi tangu kuanza kwa Soccer School, lakini tayari watoto wamepata ubingwa dhidi ya timu ambazo pengine zina mifumo hii tangu muda mrefu. Kama viongozi, kwanza inawapa picha gani, lakini mchakato wa kufikia hapo mlipofika japo kwa hivi sasa ulikuwa vipi?
Cha kwanza kabisa ni userious wa kulifanya jambo lenyewe ambao nimewambia mkuu wa taasisi Engineer Hersi Said yuko mstari wa mbele na analipambania hili jambo usiku na mchana. Alikuwa na wazo la kuwa na Yanga Soccer School, alafu kwenye kulitekeleza hilo wazo ndio kuna procedure ambazo amezipitia zimetugia mafanikio kwa muda mfupi. Cha kwanza kabisa aliwekeza kwenye taaluma yenyewe. Huwezi kuita watoto wafundishe mpira alafu hauna walimu wazuri wa kuwafundisha watu wenyewe. Ukiangalia hapa kwenye kila age kuna walimu ambao ni specific kwenye age hizo kufundisha watoto mpira. Wako wengine ambao tumewasajili kutoka katika vituo vingine, tulifanya scout yetu, tukagundua kuna walimu wazuri tukawaleta hapa. Lakini pia amehakikisha kuna mazingira rafiki ya watoto kuja na wazazi wakaridhika. Unajua mtoto kwa mfano, unaona wale kule wale, umeona wale? Umeona wale? Wale ni under 7. Vidogo vidogo umeviona vile. Mzazi kugea mtoto wake katika umri ule aje ajifunze mpira sio jambo jepesi. Lazima mazingira yawe shawishi, mzazi aone usalama wa mwanae, aone mazingira yalivyo, hawa staff wanaolea hawa watoto, kila kitu kiko perfect kuanzia kwenye mazingira, usimamizi na kila kitu. Kwa hiyo inavutia sasa hivi wazazi kuleta watoto katika umri mdogo. Unaweza mkaona wale ni under 7 wanakuja saa 10 wameletwa hapa, wanafanya mazoezi yao lisali moja, wanarudi majumbani kwao. Kwa hiyo Cha kwanza ilikuwa ni userious, la pili ni uwekezaji wa jambo lenyewe kwa kutafuta watu wataalam na maeneo mazuri ya kufanyia hiyo shughuli, na wazazi wakashawishika. Ambacho tumejifunza, nchi yetu ina vipaji vingi sana, platform ndo zinakosekana. Kwa sababu ukiangalia timu yetu iliyochukua ubingwa hiyo ya under 13, ligi ya vijana hiyo, kuna watoto wana vipaji, ingekuwa ndio wako labda La Masia, pengine after 3 years tungekuwa na Lamine Yamal mwingine akiwa na miaka 16 anacheza timu ya taifa, kwa sababu vipaji vyao watoto ni vipaji vya kipekee, vipaji wanasema vina upekee ambao ingekuwa ni sehemu nyingine huko kidogo tu angeongezewa ingekuwa mbali. Lakini sisi tunafanya jitihada tunapo spot talent. Kwa mfano sasa hivi niwaibie tu siri, kuna vijana hapa kama watano kwenye program hii tayari tumeshaongea na wazazi wao, walikuja wakawa wanalipa. Sasa hivi club imechukua jukumu la kuwalipia hao vijana kwa sababu vipaji vyao, na tunawasimamia kutoka asubuhi jogoo wanavyowika mpaka wanavyolala. Club pia kuna wataalamu wanapata ripoti zao, maendeleo ya shule, kitu gani inahitajika kwa wazazi, kama kuna mahala ambako mzazi anakwama, klabu inaingia gharama ya kumsupport huyo mtoto kwenye mambo ya kitaaluma, mambo ya lishe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nikiri rais wa klabu yetu engineer amewekea msisitizo kwelikweli. Kwa hiyo maana yake ndani ya miaka 5 ijayo watu kampata mchezaji hapa akawa ni material iliyokamilika ya kucheza Europe kabisa, ikiwa imeandaliwa vizuri. Kwa hiyo tunaamini ni mradi ambao mafanikio yake ya muda mfupi yanatuongezea nguvu ya kupambana zaidi, na tunaomba wazazi waendelee kutuamini Young Africans Sports Club kwenye mradi wa Yanga Soccer School. Mafanikio makubwa yatakuja zaidi ya ile kombe ambayo tumepata. Mafanikio makubwa ni hawa vijana kudevelop na kwenda mbali zaidi, kutumia mpira kuwa sehemu yao ya ajira.
Kumekuwa kuna uhaba wa wachezaji kwenda nje, hasa wa Kitanzania. Kwa quality ambayo mnaitengeneza ninyi, malengo yenu yako vipi? Tukianzia kwa walimu, je, vipaji vinavyotoka hapa vinaweza kwenda kucompete huko?
Ya, unajua changamoto ambayo tunaipitia sisi kama nchi, vijana ambao wako tayari kucheza Europe wanakwenda katika umri ambao sio sahihi. Kwa mfano, moja katika interview bora ambayo aliwahi kuifanya Mbwana Samatta alisema moja katika kitu ambacho anakijutia ni kwenda Europe umri ukiwa umeshafanyaje, umeshasogea. Maana yake anaamini angekuwa kwenye miaka 16 angeenjoy zaidi maisha ya mpira Ulaya kuliko umri ambao alikwenda. Sasa hiyo inakupa picha kwamba kumbe Ulaya kunafikika na vijana wanaweza kucheza, lakini cha kuzingatia ni umri sahihi. Sisi tulikuwa na kijana wa miaka 12 leo 13 ambaye tunamuandaa katika misingi sahihi. Tunaamini after 3 years akifika 16 17 ataturn kwenda professional akiwa amekamilika. Maana yake hapa sasa sisi hatuandai tu mchezaji, tunaandaa bidhaa inayokwenda au inayokidhi mahitaji ya soko la Ulaya. Kama soko la Ulaya nataka bidhaa za namna gani, ndio tunazoziandaa hapa. Mtakuja kuona hapa, mtapata muda wa kurekodi. Tuna talent za kutosha ambazo mwenyewe zitakustaajabisha, lakini tunaweka jitihada kama nilivyowaambia kuhakikisha tukisha spot talent tunawekeza nguvu pia kama club. Nimeeleza vitu vya msingi hapa, kuanzia taaluma yake, kuanzia lishe, sijui mtu anakula vipi, program zake za mazoezi, club inagharamia kwa sababu tumeona kuna kipaji ambacho ndani ya muda mchache kinaweza kuwa na maslahi mapana kwa taifa letu.
Mpaka misosi.
Mpaka misosi, yani mtoto sio mtoto hapa tushamuona na talent afike tena nyumbani gombania goli sijui hiyo ya baba, anatakiwa ale ashibe, apumzike, aende shule, tuangalie ripoti yake ya shule anaendeleaje, anakuja mazoezini, analala saa ngapi.
Chukua nyama moja wenzako
Tuna wataalamu hapa wanafuatilia hizo kila detail kuhakikisha huyu mtoto anakuwa katika uangalizi mzuri. Ndio maana nawaambia engineer yuko more serious kwenye hii program kwa chochote kile, kwa sababu anaamini ndio program ambayo inaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa taifa letu kwa kupata vijana ambao tutawauza barani Ulaya.
Sasa tuambie jioni hii kinakwenda kufanyika nini? Tumeona matent, kuna viti, kuna wazazi.
Yes. Tulikuwa tupige paredi kubwa leo hapa, lakini watoto hawa nao muda wa kuwapata kutoka shule imekuwa changamoto. Leo ni siku ya shule na wengi wanatoka mashuleni mchana saa 9, saa 10. Kwa wakatuomba wazazi kwamba paredi ikianza mazingira ya foleni wangefika hapa usiku na shughuli ingekuwa imechelewa sana. Kwa wakati tu cancel ratiba ya parade tuje kwenye sherehe moja kwa moja. Ndio maana stage iko tayari pale, tunasubiri tu session ziishe mbili tatu hapa, tukaanze sherehe yetu pale, tuwapongeze. Matawi ya Yanga amekuja hapa, kuna zawadi kibao amekuja nazo. Tunataka tuwa encourage hawa vijana waone kwamba wapo kwenye mikono sahihi Na wanaweza kudevelop kwenda mbali zaidi inshallah.